Usichukulie poa.
Hii inaitwa hashtag usichukulie poa. Mimi naitwa Zungu. Leo nina listi ya nchi tatu ambazo ni hatari sana kuishi katika dunia hii, na bahati mbaya nchi zote hizi zinatokea katika bara moja, bara la Asia. Nchi ambayo ni hatari sana kwa mwanadamu kuishi, ingawa wanadamu wanaishi duniani katika mwaka huu, ni nchi ya Afghanistan. Hii ni nchi hatari zaidi ulimwenguni. Afghanistan imesalia katika nafasi hii kuanzia mwaka 2020 hadi 2021. Aidha, Afghanistan ina idadi kubwa zaidi ya vifo kutokana na vita na ugaidi kuliko nchi nyingine yoyote duniani. Kwa hiyo ndo nchi hatari zaidi ya kuishi hapa duniani, namba moja. Namba mbili ni Yemen, nayo pia ipo katika bara la Asia. Hii ilishuka mwanzoni mwa mwaka 2019, ilikuwa namba moja. Kwa hiyo imeshuka kwa nafasi kadhaa hadi nchi ya pili kwa hatari zaidi kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Yemen bwana, ina janga kubwa zaidi la kibinadamu duniani, ambapo zaidi ya miaka 5 imekuwa na migogoro inayoendelea ambapo imesababisha zaidi ya vifo vya watu milioni 4.3, huku watu wengine pia kama hao ikielezwa kwamba wamekimbia makazi yao. Takriban 80% ya watu wa Yemen, yani watu kama milioni 24 hivi, wanahitaji sana misaada ya kibinadamu. So takwimu hizi zinaiweka Yemen kuwa nchi ya pili hatari zaidi duniani ya kuishi. Nchi namba tatu ni nchi ya Syria, ni nchi ya tatu kwa hatari zaidi duniani. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Syria vimeikumba nchi hii tangu Machi 2011 na imekuwa vita ya pili kwa kuwa na mauti mengi ama kuwa na vifo vingi katika karne hii ya 21. Hadi kufikia Machi mwaka wa 2020, zaidi ya watu milioni 5.7 walikuwa wamekimbia Syria na zaidi ya watu milioni 7 walikuwa wamekimbia kabisa makazi ya ndani Syria na kuwa wakimbizi wa ndani. Hii inaitwa hashtag usichukulie poa. Hizo hapo ni list ya nchi tatu ambazo ni hatari zaidi kuishi duniani.